Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo inasema hivi kwamba kanuni 11 zinazoongoza pesa. Zijue haraka sana kama unataka kuwa nazo pesa, ufanikiwe sana na uwe mtu mkubwa na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kanuni hii au kanuni hizi zimetolewa na watu wakubwa sana hapa duniani ambao wametengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Kanuni imetolewa kwanza na Warren Buffett ambaye ni bilionea na wa namba 5 na mtaalamu wa masuala ya uwekezaji. Lakini pia kanuni hizi zimetolewa na George S. Clason, mwandishi wa kitabu kinachoitwa The Richest Man in the Babylon au Tajiri Mkubwa wa Babeli. Lakini pia bila kumsahau Jeff Bezos, yeye kama bilionea namba 2 duniani kwa sasa. Lakini bila kumsahau Aliko Dangote, bilionea Mwafrika namba 1, lakini pia miaka iliyopita akiwa 51, lakini sasa akiwa wa 101. Sasa ningeomba uzingatie hizi kanuni za kuongoza pesa ili anza kuziapply kwenye maisha yako, anza kuzizingatia kwa sababu ndio zimewafanikisha hawa mabilionea. Na wewe ukizizingatia leo, na kupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani, utakuwa bilionea, utafanikiwa sana, na ile ndoto yako ya kuwa mtu bora wa thamani lazima itimie, kwa sababu uhakika ni kwamba kanuni hizi wamezitumia watu waliofanikiwa sana, hususan wote asilimia kubwa ni mabilionea na wamefanikiwa sana, wamefika mbali na mpaka leo. Ndio maana wamekupa hizi kanuni, ukizizingatia na wewe maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kanuni ya kwanza kabisa ambayo ilitolewa na Warren Buffett, ikiwa inasema hivi kwamba usipoteze pesa. Maisha ya watu wengi hapa duniani huwa wanajikuta wanapoteza pesa ovyo. Unaanzisha miradi bila mipango, unatumia pesa, unahonga, unanunua vitu vya ovyo. Muda mwingine unatumia kwenye kulewa pombe, sigara, kufanya mambo ya ajabu hapa duniani. Sasa kanuni, ili uwe na pesa nyingi, ufanikiwe sana, uwe mtu bora, usiwe tayari kupoteza pesa hata kwa dawa. Tengeneza mazingira unapoanzisha mradi, basi uwe unauelewa vizuri ili ukiweka pesa yako isipotee. Acha zile tabia ambazo zinaharibu pesa yako, lakini pia zingatia maamuzi sahihi na utunzaji sahihi. Watu wengi unashangaa anatunza pesa ndani ya nyumba, chini ya godoro, wapi, ambayo imekuja ikiibiwa na anza kulia. Sasa zingatia namna ya kuweka pesa yako kwa namna ya kuzalishwa zaidi, lakini pia isipotee. Hiyo ni kanuni imetolewa na Warren Buffett, tajiri wa 5 duniani na ni mtaalamu wa uwekezaji. Lakini kanuni ya pili inasema hivi kwamba zungukwa na watu wanaoijua pesa, wanaoishika kila wakati na wanaotengeneza pesa nyingi hapa duniani. Kanuni hii imetolewa na George S. Clason. Kuna wewe ili uweze kufanikiwa, kupitia kitabu chake cha The Richest Man in Babylon aliandika hivi kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uwe tayari kuzungukwa na watu ambao wana pesa nyingi, wanatafuta pesa, wamefanikiwa. Ndio maana kuna msemo unasema hivi kwamba niambie rafiki yako nitakwambia upo nafasi gani kifedha. Au lazima uelewe kwamba mtandao ulionao ndio kipimo halisi cha utajiri ulionao. Ukiwa na mtandao wa watu maskini, basi utakufa maskini. Lakini ukiwa na rafiki na mtandao wa watu matajiri, na wewe utapigana, utajikuta na wewe umekuwa tajiri, ili usije ukatia huruma au kuonewa au kudhalilika. Lakini kanuni ya tatu au kanuni ya tatu ambayo nataka nikushauri izingatie na ifanyie kazi, kwa sababu hii imetolewa na George Clason, mwandishi wa The Richest Man in Babylon mwaka 1926, akisema hivi kwamba lazima uweke akiba kwanza kabla ya kufanya matumizi yoyote ya pesa unayoingiza. Inawezekana unapata mapato, umefanya biashara, umepata mapato, umelipwa mshahara au umefanya jambo lolote, umepata pesa, iwe ni kwa ujira au kwa ajira au kwa biashara. Lazima kwanza tenga pesa kwa ajili ya akiba. Watu wengi ambao wanatenga pesa kwa ajili ya akiba wamekuja wakafanikiwa sana, wakawa watu wakuu na wakawa ni watu bora hapa duniani.
Lakini wale watu wanaojisahau wanatumia kwanza, alafu kile kidogo kinachobaki ndo oh, naweka akiba, naweka akiba. Hiyo ni mbaya, ni hatari, na usifanye hata siku moja kwenye maisha yako kama unataka uwe tajiri na ufanikiwe sana hapa duniani. Kumbuka, una uwezo wa kutumia kanuni mbili hizi hapa, au ukachagua moja ambayo itakuwa ni bora kwako zaidi. Kanuni ya kwanza, unaweza utumie kanuni ya 20 50 30. Hii ina maana gani? 20% iweke kama akiba, 50% inunue vile vitu ambavyo ni vya msingi au tunasema ni needs, lakini 30% ni zile vitu ambavyo sio vya msingi japo vinakupa furaha ambavyo tunasema ni wants. Sasa wants ni nini? Wants ni vile vitu ambavyo labda kuangalia movie, kwenda club, kwenda disco, kwenda beach, kutoka marafiki, kununua nguo za fashion, kwa vile vitu ambavyo unahisi vinakupa furaha lakini sio vya msingi, kwa sababu hata kama usipokuwa navyo bado utaishi, japo yawezekana utapungukiwa furaha. Lakini needs ni vitu ambavyo yani bila kuwa navyo hauishi: chakula, malazi, mavazi, muda mwingine kulipa kodi ya nyumba, kulipa bili ya umeme, kulipa bili ya maji, vitu ambavyo ni vya msingi, yani basic necessities in your life. Lakini saving 20%, amua kuweka akiba. Kama ni laki, tenga 20 uweke kwanza, alafu ndo uanze kutumia pesa yako. Lakini unaweza utumie pia kanuni ya pili yake ambayo ni 10 20 50 20. Ikiwa na maana gani? 10, weka kwanza fungu la 10, mtolee kwanza Mungu. Hata kabla ya kuweka akiba, tenga fungu la 10 kwa ajili ya kutoa kama sadaka, ili Mungu alinde mali yako isije ikapotea. Lakini 20% inayofuata, make sure unaisave, unaiweka kama akiba. Kama ni 100,000 basi shilingi 20,000, lakini kama ni 100,000 10,000 ni ya zaka. Lakini 50% inunue vile vitu ambavyo ni basic necessities, vya msingi ambavyo huwezi ukaishi bila kuwa navyo. Kama ni 50% ya laki, ina maana shilingi 50,000. Lakini 20% ya mwisho ambayo ni shilingi 20,000 basi iweke kwenye vile vitu ambavyo sio vya lazima, hata kama usipokuwa navyo utaishi. Hizo tunaziita ni wants, japo vile vitu vinakupa furaha na amani hapa duniani. Lakini kanuni ya nne ambayo lazima uielewe ni kwamba pesa ina nguvu ya uvutano, hivyo huvutiwa na wale watu wanaoithamini na wanaotaka iongezeke na waiongoze vyema. Hii kanuni imetolewa na Brian Tracy kwenye kitabu chake cha 51 Absolute Unbreakable Laws of Money, yani sheria 21 zisizovunjwa kuhusu pesa. Kwa ukiweza kuzingatia kanuni hii iliyotolewa na Brian Tracy ambaye ni inspirational speaker namba 1 duniani, ambaye ameandika vitabu vingi zaidi ya 100 na ameeleza sana namna ya kuwa na mvuto wa pesa, kutengeneza, kuwa na mchakato, muda mwingine kufanya kazi, kujituma na kuanza kwa kufanya vile vitu vya msingi mpaka ufanikiwe. Kwa hiyo ina maana ukiweza kuzingatia kuwa na mvuto na nguvu ya mvuto wa pesa kwa kuvutia pesa, kwa kuwa ni mtu wa thamani, unaithamini pesa, hauitumii ovyo, hauisaliti pesa, basi nakupa uhakika pesa itakutafuta usiku na mchana. Lakini kanuni ya tano ni kwamba matumizi siku zote hukua kuendana na kipato, au tunasema ni expense rises to the income. Hii ilitolewa na Northcote Parkinson kwenye kitabu chake kinaitwa Sheria 100 Zisizovunjwa za Mafanikio ya Kibiashara. Na hii ni sheria namba 52. Inasema kwamba siku zote matumizi yako yatakuwa yanakuwa kulingana na kile kipato chako, kwamba unapata laki unashangaa, yani matumizi yako yataendana na kwenye laki. Lakini ukianza kupata 500,000, ukianza kupata milioni na unashangaa matumizi yako yanazidi kuongezeka. Ulishawahi kujiuliza kwamba pindi unapata shilingi 100,000 unakaa kwenye chumba at least cha 50, lakini baada ya kuongezeka ukaanza kupata 500,000 unashangaa unatafuta kichumba cha laki, 200,000. Sasa ukiwa ni mtu wa hivi kwamba unaye kuwa kulingana na matumizi, yani unatumia kulingana na kile kipato chako, kadri kinavyopanda kipato na wewe unaongeza matumizi, basi utakufa maskini. Ili uwe tajiri sasa, lazima uikwepe na uipinge hii kanuni na uanze kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, basi hapo utakuwa umejitangaza kama tajiri na atakayefanikiwa sana hapa duniani. Lakini cha sita ni kwamba jilipe kwanza, pay yourself first. Hii kanuni ilitolewa na George S. Clason. Yeye ni mwandishi wa kitabu kile kile cha cha Tajiri Mkubwa wa Babeli. Anasema hivi kwamba kwa kila chochote unachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni huduma, una wafanyakazi umewaajiri na wewe unafanya biashara, tenga kwanza pesa, jilipe kama unavyowalipa wafanyakazi wako. Watu wengi hapa duniani ambao ni wafanyabiashara wamekuwa wakijisahau, wenye kutoa huduma wamekuwa wamejisahau, wanawalipa wafanyakazi, alafu at the end of the day vile vichembechembe vya pesa ambayo muda mwingine ni ndogo na ni mshahara mdogo kulinganisha na wafanyakazi, wao ndo wanajilipa kwanza. Sasa usipojilipa, ina maana unafanya kazi, unakuwa ni mtumwa wa wafanyakazi, unakuwa ni mtumwa wa biashara, unakuwa ni mtumwa wa huduma, bali sio boss. Boss, tenga pesa yako kwanza, jilipe, jilipe vizuri hata kuliko mfanyakazi, kwa sababu wewe ndo umeanzisha ile biashara na wewe ndo unapoteza nguvu, akili na fahamu zako zote ziko pale. Kwa hiyo lazima ujilipe kwanza na ujilipe vizuri. Lakini cha saba, kanuni ya saba ni kwamba pesa hupatikana kwa juhudi na uwezo binafsi. Hii kanuni ilitolewa na George S. Clason mwaka 1926 kwenye kitabu cha The Richest Man in the Babylon. Hapa akiwa na maana gani? Kwamba pesa ili ipatikane basi lazima inahitaji juhudi. Usiwe ni mtu ambaye unaamka, unapiga stori, unalala, yaani hueleweki, unafanya vitu vya ovyo alafu utegemee kupata pesa. Tofauti na kupambana kuwa na juhudi, sahau kuwa na pesa. Lakini pesa inahitaji bidii ya kazi. Ukiwa ni mtu ambaye huna bidii ya kazi, hujitumi, unakata tamaa ovyo, sahau kupata pesa. Kwa hiyo anza kuwa na juhudi, jitume. Muda mwingine jinyime vitu ambavyo muda mwingine unaweza kujinyima ili mradi tu pesa uisevu na kwa ajili ya kuja kuitumia kwenye vitu vya msingi. Hiyo itakusaidia uweze kufanikiwa na kuwa mtu bora hapa duniani. Lakini kanuni ya 8 inasema hivi, usiwe mtumwa wa pesa. Don't become the slave of money. Kanuni hii ilitolewa na Jeff Bezos, the second richest person in the world, mwaka 2022. Usiwe ni mtumwa wa kutumia njia ya mkato kwenye kutafuta pesa, bali pesa inahitaji wewe ikutumikie. Usifanye kazi au huduma ambayo inatesa maisha yako, unahangaika na the end of the day unachokipata ni kidogo kabisa. Amua kuwa ni mbunifu, fanya kitu ambacho kitakuletea matokeo makubwa, na pesa usifanye kama ni boss kwako, bali pesa iwe ni mtumwa, ikufanyie jambo lolote. Ajiri watu walipe, ili wakutumikie upate pesa zaidi. Lipa wafanya kazi, ajiri watu. Ina maana hapo utakuwa umeifanya pesa kama mtumwa wako, ila wewe sio mtumwa wako. Lakini wewe ukijikuta kila siku wewe ndo unahangaika, unasumbuka, yaani unapigana kama unagomvi kwenye kutafuta biashara au kufanya biashara, basi utajikuta unahangaika, unasumbuka, unateseka, na the end of the day unapata kidogo na unaumia ili upate pesa. Sasa hiyo ni kuwa mtumwa wa pesa. Lakini kanuni ya 9 ambayo lazima uzingatie kwa sababu itakusaidia ni kwamba kwa kila pesa unayoipata ipangie majukumu, na hata ukizipata usizioneshe sana kwa watu. Usipende sifa, kwa sababu hiyo inaweza iwe ni kitanzi kwenye maisha yako. Kanuni hii ilitolewa na Jeff Bezos. Yeye ni bilionea, lakini ameweza kukupa kanuni hii. Ni mwanzilishi wa Amazon.com ambayo inasambaza na inauza vitu dunia nzima online. Lakini bado anakupa kanuni ya kutopenda sifa, kupenda kujionesha kwamba una pesa nyingi, kwa sababu utawavutia wezi, utawavutia majambazi, utawavutia watu ambao wanaweza kugharimu maisha yako na kuumiza na kukuteketeza hapa duniani. Lakini kanuni ya 10 ni kwamba kutengeneza pesa ni sawa na mchezo, yafaa uzijue mbinu kwanza ili uje kupata pesa. Watu wengi hapa duniani wanaingia kichwa na miguu kwenye kutafuta pesa bila kutafuta mbinu, bila kutumia ujuzi, ujanja, maarifa ya hali ya juu kwenye kutafuta pesa. Sasa ili upate pesa, basi jifunze mbinu, jua ili niwekeze nitumie mbinu gani, ili nianzishe biashara yafaa nizingatie mambo gani, mazingira yaweje ya kuanzisha biashara, nianzishe biashara gani inayolipa, zao wazo gani la biashara italipa, je, kulingana na haya mazingira, je, nikianzisha biashara gani ipi itaenda, itapata watu. Sasa mtu anakurupuka anaanzisha biashara, inafeli, unapoteza pesa, unavunja kanuni ya kwanza kabisa iliyotolewa na Warren Buffett ya kwamba usipoteze pesa. Hiyo ni hatari. Zingatia kujua mchezo Na mbinu za mchezo wa kupata pesa. Lakini 11 na mwisho kabisa, kanuni ya mwisho ni kwamba geuza hamasa yako kuwa ni biashara yako. Hii kanuni ilitolewa na Aliko Dangote, bilionea wa Afrika. Sasa kanuni hii inakwambia hivi, kwa kile unachokipenda, your passion, make it the business idea. Watu wengi wamekuwa wakiwa ni wahanga wakubwa sana hapa duniani kwa sababu wamekuwa wakifanya biashara ya mateso, kitu ambacho hawakipendi, lakini basi nataka pesa nifanye kazi. Sasa ukiwa ni wa hivyo utateseka. Najiulize, je, utateseka mpaka muda gani? Umeanza ukiwa na miaka 20. Je, kuja kufika miaka 50 utakuwa na maisha gani kama unafanya kazi au unafanya biashara au unatoa huduma ya kitu kisichokupa furaha, usichokipenda maishani? Watu wengi ndio maana wanakufa kwa pressure, wanakufa kwa kisukari, wanaishi maisha ya shida na tabu, na huku wakiwa wanatafuta pesa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba angalia ni kitu gani unapendelea kwenye maisha yako, kitengeneze kama business idea. Anza kuchakata na kifanyie kazi, kwa sababu ukifanyia kazi kitu ambacho unakipenda maishani utakuwa mbunifu, utakipigania na hutochoka kukifanyia kazi, na hakika kitakupa furaha huku ukizidi kupata pesa na kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Ningeomba uzingatie hizi kanuni ambazo zimetolewa na watu maarufu wakubwa, heroes hapa duniani. Ukiziapply kwenye maisha yako, na wewe utakuwa ni miongoni mwa hao watu waliofanikiwa. Utafika mbali, utakuwa bilionea, utakuwa ni mtu mkubwa ambaye amefanikiwa sana na ambaye hajuti hapa duniani. Kumbuka, umeumbwa ukawekwa hapa duniani kwa kusudi maalum. Hukuja kula, kufa na kuondoka. Hapana, umekuja kwa ajili ya kutimiza kusudi lako, ili muda wako ukimalizika, ukiwa umefanya jambo ambalo limeacha historia hapa duniani, hapo utaondoka kwa amani, kwa sababu safari yako utakuwa umeimaliza. Ningeomba leo anza kuchakata maisha yako, amua kuwa ni mtu wa tofauti, amua kubadilisha historia yako, amua kuanza kufanya, hata kama muda wote ulikuwa unasema hivi nitaanzaje. Anza na kidogo, kile kile ulichonacho pale pale ulipo, na kupa uhakika ndani ya kipindi kifupi maisha yako yatakuwa na historia kubwa na ya thamani ambayo haijawahi kutokea hapa duniani. Naitwa Coach Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, hakika utakuwa wa thamani na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Hero Success Story, be a shining star. Thank you for watching.